Nipo na official Mume, mechi imemalizika. Huyu ni mwanachama wa Young Africans na Young Africans imeibuka na ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya JKT Tanzania. Bwana JKT kila wanapokuja hapa wanashindwa kuchomoka. Msimu uliopita walilamba 5, safari hii mmewapunguzia dozi kidogo, mmewapa goli 4. Mnawamudu sana.
Kwanza nashukuru Mungu kwa matokeo tuliyopata na nashukuru Mungu kwamba hatujapata majeruhi, kwa sababu tukicheza na hawa jamaa huwa kuna matokeo ya majeruhi huwa tunayapata. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini pili, nikwambie kitu. Tumecheza na JKT mechi tatu, tumewafunga goli 12. Kwa hiyo katika mechi tatu goli 12 ni bila, wao hawajapata kitu. Yaani mtu unamfunga goli 12 kwa bila ni kitu ambacho sio cha kubahatisha. Ni kitu ambacho cha kujipongeza, ni kitu kikubwa sana. Kwa sababu JKT ni timu kubwa na timu ngumu, na tuliona kwamba mechi ya mwisho sisi na wao, wao ndio waliofanya sisi tupigishwe faini ya milioni 100. Tuliingia jumba la dhahabu pale tukapigwa faini ya milioni 100, ni kwa sababu ya wao tunacheza nao. Umeona bwana? Lakini kwamba mechi yetu wao sasa hivi tumewapiga 4. Jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini yote kwa yote ni kwamba Yanga hii ni kwa sababu tu watu wameizoea, ni ubinadamu tu. Binadamu ukimzoea binadamu mwenzio unamchukulia poa. Yanga hii
Bwana, tulikuwa tunaendelea kuizungumzia Young Africans namna ambavyo mmechukua ushindi siku ya leo, lakini pia namna ambavyo JKT Tanzania waliwafanya mkachukua milioni 100 pale kwao.
Na ndio maana nakwambia kwamba Yanga hii watu tumeizoea, na ujue mazoea binadamu anapozoea, hata akimshika chui anamzoea, mwisho anamuona kama mbwa. Hii Yanga sio kucheza ligi hii, ni basi tu kwa sababu tumezaliwa hapa na ni sheria kucheza ligi hii, lazima tucheze. Lakini kiwango cha Yanga nyinyi ni kiwango kikubwa mno. Kiwango cha Yanga kinakupa hata wewe umzungumzie mchezaji gani. Maki kila mchezaji ni mzuri. Ya Ukwasi leo hii mimi nilikuwa natamani awe man of the match, lakini kwamba watu tulikuwa tunatabiri ya Ukwasi anakuja kupewa Albert, lakini watu wanajua labda Max anakuja kupewa mwingine. Hebu angalia Yanga hii, hayupo Jobu, hayupo Mzize, hayupo Mwalimu, hayupo Aziz Ki.
Na mambo ni mazuri.
Hii Yanga ni kubwa sana.
Ukiambiwa umzungumzie man of the match wa siku ya leo Albert Kangwanda, unaweza ukamzungumziaje? Kahusika katika magoli 3 siku hii ya leo.
Albert Kangwanda kwanza kijana ambaye amekuja alafu speed aliyotoka kwao na alifika hapa Yanga, ina maana hajakata bado. Bado anaendelea, ni kijana ambaye bado anataka mafanikio. Kwa hiyo amekusha kuja hapa, kwanza ameshachukua medali moja ya ngao ya jamii, bado anataka kombe la NBC alibebe tena. Kangwanda ni mchezaji kwanza ana speed. Alafu pili ni muongo. Ni mchezaji ambaye anaweza akaingia motoni wakati wowote kwa sababu ni muongo muongo. Anaweza akakutisha na kwenda huko akasimamisha mpira, akakukimbiza, anakupima umri. Ukiwa na miaka 35 40, Kangwanda huwezi kumkimbiza. Kwanza ni mchezaji ambaye ni speed mno, alafu ana maamuzi haraka haraka pale golini. Kwa hiyo Albert Kangwanda, yani mimi namuona Pacome huyu hapa machoni mwangu. Yule Pacome huyu hapa. Pacome huyu. Yani ananijaa usoni kabisa huyu hapa. Mara nyingine mimi najifinya, najua kwamba hizi labda ni ndoto, hii sio Yanga, labda naota. Mfano leo nilivyoangalia football ya Yanga.
Dakika zile za mwanzo JKT alivyokuwa anatafutwa.
Yani nikiongea hapa nitakuja kulia, waanza kuniambia Silver machozi, sitaki.
Sasa ni raha tu.
Yani Yanga ananipa burudani mpaka moyo unasisimka.
Shashamani baada ya maneno mengi mechi iliyopita, oh ana tofauti na Doumbia, kafunga bwana leo na amekosa kosa pale.
Wasimfananishe Shashamani na mpaka bleach.
Osimhen.
Yule sio Osimhen. Yule kavaa kinyesi.
Bwana, huoni kama anafanana kila kitu na lile bridge bwana wewe?
Anafanana vile yule.
Kwani wewe mkamrudie kumwangalia. Bridge kabisa la kuja ile urefu.
Kuna jamaa mmoja huwa anaigizaga comedy, ni mrefu mno. Ndio yule amefanana, lakini sio Osimhen. Yes. Doumbia unajua ni mchezaji mzuri, lakini sasa amekuja timu ndogo. Labda tuseme hivyo. Kwa sababu Doumbia kama ingekuwa mbovu, yule sio mbovu. Ila kwamba mfumo wa Simba umruhusu kucheza Simba. Doumbia anataka timu kama Yanga. Unajua Yanga ukitaka usitake wewe tunakupa mipira tu.
Kinendeza si afungi.
Huyu Doumbia bwana, tumwache kumtetea Doumbia ni kazi.
Huoni kama unaweza kujitusha mzigo sasa unataka uanze kumtetea.
Tumwache bwana kumtetea Doumbia ni kusema kweli ni kazi sana.
Umeshindwa na wewe.
Mimi nimeshindwa. Jamani, mimi nimeshindwa kumtetea Doumbia jamani.
Umejaribu umeshindwa.
Doumbia jamani, huwezi kumtetea.
Umejaribu, umeshindwa.
Nimeshindwa.
Umeamua kumwacha.
Mdomo koma. Nimejaribu yani Doumbia namtetea lakini nimeshindwa.
Huwezi. Hateteki.
Ateteeki. Tuizungumze tu Yanga yetu jamani.
Bwana, baada ya mechi hii ya leo mnakwenda kukutana na Pamba Jiji, then baada ya hapo ni safari ya kimataifa. Ile kampeni ya mwakani tena ambayo ndo msimu huu mmeanza vizuri na mnatia matumaini huko mbeleni.
Yes, kwa sababu tuna goli takriban 11. Tuna goli 11 mechi 3. Goli 12 mechi 4. Na ile tulomfunga Simba sisi tunahesabia. Si ngao ndo tumefungua ngao hii ya jamii. Goli 10 na Tumemfunga kwa sababu ya mechi hizi.
Mnahesabia.
Sisi tumefungua sisi. Lile tulomfunga Simba sisi tuliachi.
Kwa hela kwani 12.
La 12. Kwa sababu kama sheria tunaziamini sana ama tunazipindisha kidogo. Hata ile goli alilofunga Selemani Mwalimu Simba akachukua kombe, lile kombe letu.
Jamani, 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 jamani.
Kafunga nani sasa?
Kafunga Sele.
Ila Sele si wa kwetu, unajua hata kama ukiwa wewe bado mdogo, lakini wale watu wa zamani Msondo, Sikinde, juu hata Jazz Bendi, huwa wakiama katika bendi wanama na nyimbo yao. Kwa hiyo sisi hata sisi mwalimu anaweza kaama na goli lake. Kwa fikiri mwalimu ukimuuliza una magoli mangapi katika ligi kuu analisabia lile. Lile goli lake.
Kasheshe.
Ukichunguza kwa jicho la tatu, Simba hajachukua kombe lolote misimu yote hii. Lile Selemani Mwalimu si goli katufunga sisi, iko kwetu.
Ila nyinyi watu wa Yanga mnanongwa.
Ukitumia akili lakini. Ukitumia akili kwamba lile goli letu.
Ndio maana nikasema nyinyi mnajeuri sana, mnajiamini.
Eti leo hii wanaenda kushtaki kafu eti tuwalipe hela ubwabu alokula Selemani Mwalimu kweli? Simba mbona ana njaa kubwa sana.
Kishika uchumba sikinarudishwa, lakini
Eti hata alivyopata boti kwenda Zanzibar, boti yenyewe amempandisha boti ya shilingi 40,000. Oh, alipe.
kwa VIP.
Akukaa VIP. Oh, ale ubwabu wetu alokula kule alipe.
Lipeni na nyinyi, kwani mnapenda maneno?
Haya, mimi nalipa mimi. Boti 40,000 nalipa. Amelala loji kule ya shilingi 80,000 nalipa. Simba bwana, Simba anaweza kukaa ile hoteli kubwa bwana, amekaa 80,000 nalipa 120,000.
Zanzibar 80.
Nauli ya ndege shilingi ngapi kutoka Morocco mpaka hapa? Wanipigie hesabu kama milioni 3.
Kama tatu fulani hivi na dhambi.
Yes, milioni 3.
Tatu na dhambi.
Tunalipa, tunaomba tupe namba zao sisi mashabiki tulipe. Mimi nitaanza kutoa 500,000. Simba nawalipa. So wanataka hela ya mwalimu, mimi nalipa.
Nyinyi unalipa.
Yes, nalipa, naanza na 500,000 mimi peke yangu.
Kama Alikama ukasema nyinyi mnajeuri sana.
Watupe namba. Sisi tuna jeuri kweli na sisi tunachotupa jeuri wakina Peter.
Shalulile.
Na ya ukwasi yule mchezaji yule pale. Labda itoke timu kutoka sehemu nyingine ishuke hapa. Ndio tunacheza nao. Na tunaomba tucheze na Liverpool mechi ya kirafiki. Tukitoa suluhu, yes, mechi ya Liverpool na Liverpool wakitufunga wao wakitoa suluhu isabike kwenye ligi kama tumesuluhu au tumefungwa.
Kasheshe.
Tunaomba hivyo leo tucheze na Liverpool sisi Young Africans. Mimi nikikwambia kitu kwamba huyu bwana mdogo Jeshi pale Manchester anaanza, huyu Robert Kangwanda pale Liverpool anaanza, Djigui Diarra anadaka ligi yoyote duniani. Djigui Diarra anadaka Manchester United anadaka. Djigui Diarra. Duke Abuya anacheza timu yoyote. Unajua ukiipanga Manchester, ukiipanga na Yanga afu wachanganye. Afu wewe ndio kocha unasema kwamba upange list. Unaweza ukajishtukia umepanga Yanga tupu.
Bwana ufisha mwewe bwana na wewe. Una maneno kweli.
Kwa sababu Yanga hii wewe ndio hatukujui na Yanga huijui na Manchester huijui. Tumewachanganya wote wafanye mazoezi. Siku tatu umewaangalia. Tunakwambia panga listi 1 mpaka 11 Yanga yote, Manchester ingia hata mtu mmoja.
Bwana ofisha umeenda kapumzika.
Naenda kupumzika kweli, Yanga tamu. Yanga tamu.
Mna raha zenu.
Unajua nilitaka nioe mke wa pili lakini siwezi kuoa mke wa pili. Yanga inatosha. Yanga inatosha.
Inatosha.
Yanga inatosha. Yanga ni mke wa pili tosha.
Sawa bwana. Umegairi. Asante sana.